Kika akizungumza msemaji wa Vital'O kutoka Burundi. Hawa ni washindani wa Young Africans katika hatua ya awali ambao watakipiga weekend hii katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na amezungumza kwamba Yanga watakiona kwa sababu wamepanga kwenda kuwafunga Yanga mabao ya kutosha. Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ameweka wazi kwamba amemsikia afisa habari wa Vital'O namna ambavyo ameweza kuzungumza na ameweka nadhiri kwamba sauti hizo ameweza kuwapelekea wachezaji na ameweza kuzisikia, na hivyo ambacho kitakuta siku ya Jumamosi hakijawahi kuikuta timu yoyote, kwa sababu ameweka wazi walishawahi kufunga vilabu kwa magoli mengi hasa mabao 5, lakini sasa hivi itakuwa ni tofauti. Hivyo Vital'O hawatatamani kurudisha timu uwanjani dakika 45 za kipindi cha pili. Ndio kitu ambacho Ali Shabani Kamwe ameweza kufunguka na kukiweka wazi. Mengi amezungumza, lakini kitu kingine ambacho ameweza kuzungumza ni kuhusiana na kuelekea kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili ambalo linaenda kufungwa hapo kesho tarehe 15 ndio dirisha kubwa la usajili inaenda kufungwa. Swali ni kwamba Yanga wamemaliza? Ali Shabani Kamwe ameweka wazi, amesema kuna hatihati ya kuweza kushushwa chuma kingine kutokana na kauli ambayo ameweza kuizungumza rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, pale ambapo Ali Shabani Kamwe aliweza kumuuliza, inaonekana timu yao kwa sasa hivi tayari imekwisha kukamilika, lakini alizungumza yeye kwa upande wake Rais Engineer Hersi Said na kusema bado kuna kitu kinaweza kufanyika, hivyo kabla dirisha la usajili halijafungwa chochote kinaweza kutokea kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini wako tayari kuelekea mechi ya weekend hii kwenda ukipiga dhidi ya Vital'O kutoka Burundi, na wanahamu sana ya kwenda kuwaonyesha kile ambacho wameweza kukizungumza kwamba ni kitu ambacho kiko utofauti. Maoni yako ni muhimu kutokana na haya ambayo amezungumza Ali Shabani Kamwe. Utatujuza pia kwa upande wako nini ambacho unakifikiria kuelekea mchezo wa Vital'O ya Burundi. Utatuambia, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.